Mabadiliko ni kitu pekee ambacho tuna uhakika kwamba lazima kitatokea. Uyapende, usiyapende, lazima tu yapo na lazima yatatokea. Siku sio nyingi nilikushirikisha video hapa nikizungumzia juu ya uwepo wa hiki kitu kinachoitwa akili bandia au akili mnemba, na nikakuonyesha kwamba hiki kitu kipo na kipo sio kuondoka, bali kitakuwepo kwa siku nyingi. Ni mabadiliko yamekuja na yapo kuwepo, yapo kuishi, yapo. Na kwa sababu yapo, kuna baadhi ya watu ambao watachangamkia haya mabadiliko, wataona kama fursa, na kuna wengine wataona kama ni tishio, na kwa wengine watachukulia kama vile hayapo. Sasa siku ya leo nataka nizungumzie aina nne za watu ambao tunao katika jamii zetu, hasa linapokuja swala zima la mabadiliko. Ujitafakari miongoni mwa hizi aina nne, uone na wewe kama wewe uko wapi na ni hatua gani hasa unaichukua ili uweze kufikia hatua au katika ngazi ya tofauti kwenye hizi aina nne za mabadiliko ambazo nitakuwa nikizungumzia leo. Aina ya kwanza ya watu, of course hii inaweza ikatumika pia katika makampuni na katika taasisi mbalimbali, ni watu ambao wanafanya vitu vitokee, watu wanaoleta mabadiliko, vitu tunavyoviona, watu wanaosababisha vitu kuwepo. Aina ya pili ni wale watu wanaoangalia vitu vinatokea kisha wanachukua hatua. Aina ya tatu ni wale wanaoona vitu vinatokea lakini hawachukui hatua. Na aina ya nne ni wale ambao hata hawajui kama kuna kitu kinatokea au kimetokea. Sasa hizi aina nne zinatupelekea kwenye matokeo ambayo kila mmoja au kila taasisi inapata. Kama ni taasisi ambayo inasababisha matokeo yawepo, au kama ni mtu ambaye yeye ni mtu wa kuleta matokeo, mara zote hatua atakazochukua na vitu atakavyofanya, vitendo atakavyofanya, watu watakaomzunguka ni watu watakaosababisha matokeo yaweze kuwepo. Kama ni kampuni, itakuwa ni kampuni ambayo inapigana, inapambania kuleta mabadiliko katika jamii. Wale wanaoangalia vitu vitokee ni wale ambao wanaangalia labda washindani wanafanya nini ili na wao waweze kufanya hivyo. Ni wale ambao wanaangalia fulani anafanya nini na yeye anasubiri na yeye aweze kufanya hivyo. Hawa ni wale ambao wanaangalia vitu vinatokea na wanachukua hatua. Lakini kuna wale wanaoona vitu vinatokea na bado hawachukui hatua. Hawa sasa wapo katika hali mbaya zaidi, kwa sababu mwisho wa siku mabadiliko makubwa yanavyotokea, unakuta kwamba hawa watu mwisho wa siku wanaachwa nyuma. Na kuna wale kabisa ambao hata ni kama huwa hawajali au hawaoni chochote. Katika dunia ya leo ni au ubadilike au ufe. Simaanishi kufa kwamba uzikwe kabisa, lakini namaanisha kwamba kama hubadiliki, kama huendani na mabadiliko ambayo yanatokea, hujifunzi kuhusiana na mabadiliko yaliyopo, kuona ni kwa namna gani unaweza ukayatumia katika maisha ya kila siku, kuona ni kwa namna gani haya mabadiliko yanaweza yakaleta ufanisi katika utendaji kazi wako, utendaji kazi wa kampuni, utendaji kazi wa taasisi, manake unazidi kuachwa nyuma. Na ukiendelea kufanya vitu katika namna ile ile kila siku bila kubadilika, mwisho wa siku utajikuta kwamba umeachwa nyuma. Mabadiliko kidogo ambayo watu wanafanya kila kukicha, baada ya muda yale mabadiliko kidogo yatakuwa sio kidogo tena, yatakuwa yamekuwa mabadiliko makubwa. Kwa hiyo nachohitaji kukwambia, ujumbe wangu mkubwa siku ya leo ni kwamba Unapaswa kuwa mtu wa kupenda mabadiliko. Badilika kulingana na mabadiliko, na ikiwezekana badilika kabla mabadiliko hayajatokea. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Asante sana kwa kufuatilia hiki kipindi mwanzo mpaka mwisho. Na by the way, kama bado mabadiliko au upendi kubadilika, upendi kufikiria nje ya box, hakikisha kwamba unajipatia nakala hiki kitabu. Kinaitwa Nguvu ya Kufikiri kwa Ukubwa. Kinakuhitaji uweze kufikiri kwa ukubwa, uweze kufikiri nje ya box, uweze kufikiri zaidi ya hapo ulipo. Sambamba na hiki kitabu, kuna hiki kitabu kingine kizuri sana kinaitwa Nguvu ya Kuweka Malengo. Hii package ni vitabu muhimu sana unavyotakiwa kuwa navyo. Kila kitabu kimoja ni shilingi 20,000 ya Kitanzania na unaweza kuvipata kupitia namba ya simu 0684 408 755. Nipigie sasa uweze kujipatia nakala yako. Kumbuka namba ya simu ni 0684 408 755. Asante sana kwa muda wako na mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.